Kwa muda mrefu sijazungumza na vyombo vya habari, lakini yametokea mambo mengi sana ambayo sasa ninataka niende moja kwa moja ili tuangalie kwamba sisi kama vijana wa Kitanzania tumewaita hapa kwa ajili gani, na moja kwa moja sasa tujue kwamba ni nini ambacho tumewaitia kama vijana, lakini nini kama vijana tunataka kwenda kufanya. Leo ni siku ambayo vijana tumewaita waandishi wa habari na tuna mambo mengi sana ya msingi ya kuyazungumzia. Tukianza na swala la uchumi wa nchi yetu, watu wote tutatambua kwamba hali ya uchumi ya mwananchi mmoja mmoja imekuwa ni mbaya kabisa. Tunapaswa kutambua kwamba hali ya uchumi ya mwananchi mmoja mmoja imekuwa ni shida. Ukiangalia kwamba bidhaa zimepanda, lakini hata chakula, bidhaa za chakula pia zipo juu sana. Kwa hiyo ukitazama ile hali ya mwananchi kununua bidhaa pia imekuwa ni ngumu, yaani uwezo wa wananchi kufanya purchasing power ipo chini kuliko kitu chochote. Lakini vile vile tukiangalia ajira kwa sasa hivi, ukitazama ajira kwa vijana, vijana wengi wanamaliza O level, wanamaliza A level, wengine wanamaliza vyuo vya kati na vyuo vikuu, lakini ukiangalia kwamba wanaohitimu ni wengi sana, lakini hakuna hatua mahususi kabisa ambazo zinaonyesha kwamba serikali moja kwa moja wana nia ya kuhakikisha kwamba wanapunguza wanatengeneza ajira kwa vijana. Lakini pamoja na yote tuna elimu ambayo ni duni sana, ambayo inamjenga mwanafunzi kuwa leba, yani kuwa kuajiriwa, lakini haimjengi mwanafunzi kuwa employers. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba tunajenga watu wengi ambao wanategemea kuja kuajiriwa, lakini kutokana na rasilimali zetu, kutokana na nature ya nchi yetu, hatuna elimu ambayo imefuata misingi ya nchi yetu. Lakini vile vile tukiangazia kwenye masuala ya uchumi, tunaangalia ripoti ya CAG kila siku inatoka. Lakini kwenye ripoti hiyo ya CAG inaonyesha kuna madudu mengi, kuna ubadhilifu mwingi sana. Lakini licha ya ubadhilifu huo, moja kwa moja tunaona kila siku mambo yanazidi kuwa yale yale. Yaani kwamba watu ambao wanahusika kwenye wizi kwenye ripoti ya CAG hawachukuliwi hatua yoyote. Sasa hali hii inaendelea kupelekea nchi yetu kuwa maskini, kwa sababu pesa ambayo inaenda kwenye miundombinu ni kidogo sana, na hata kile kidogo ambacho kinaenda kwenye hiyo miundombinu basi kinachukuliwa, hali ambayo inapelekea kuwa na madarasa, hakuna madarasa ya kutosha, lakini vile vile hakuna walimu wa kutosha, lakini vile vile kuna walimu ambao wapo lakini hawana ajira, hawajaajiriwa. Kwa hiyo hata uwezo wa serikali kuajiri inakuwa ni shida. Lakini vile vile tunaona kabisa kwamba wanafunzi wanaendelea kukaa chini. Hii inatokana na huu ufisadi ambao wanafanya Chama cha Mapinduzi kupitia viongozi wao akiongozwa na kinara wao Rais Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tukiangalia barabara, miundombinu yetu ni mibovu sana. Lakini pia hata ukiangalia barabara zinazojengwa ni barabara ambazo hazina, yani sio za muda mrefu, kwa sababu ukiangalia barabara ni nyembamba kama kichochoro, na ni barabara ambazo tunaziita ni barabara za mjini, hali ambayo inapelekea foleni. Lakini kadri ya siku zinavyoenda watu wanazidi kuwa wengi, kwa hiyo population inakuwa ni kubwa. Sisi sote ni mashahidi na tunaona kwamba sisi sote ni mashahidi na moja kwa moja tunaona kwamba hapa Dar es Salaam tu peke yake kuna sehemu ambayo unaweza ukatumia hata masaa 5 na ni sehemu ambayo ni kilomita hata moja, lakini unatumia masaa zaidi ya 5 barabarani. Hii ni kutokana hata hii miundombinu ambayo inaojengwa haikidhi mahitaji na haina future ya mbele, kwa sababu hawajengi barabara ambazo zina standard kubwa na hawafikirii huko mbeleni. Kwa hiyo tunaona vitu kama hivyo, lakini ukienda hospitalini bado mpaka muda huu wakina mama wanaendelea kujifungua chini, hali ambayo inapelekea kuhatarisha maisha ya mama na mtoto wake.
Lakini vile vile hizo bima za afya za watoto wameziondoa kabisa. Ni serikali hii ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais wao na mwenyekiti wao Rais Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tumeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mahospitali, miundombinu ya mahospitali bado ni shida, lakini madawa hakuna. Sasa hivi ukiumwa, ukienda hospitali utaumwa tena zaidi, kwa sababu unaweza ukaumwa tu malaria, lakini ukienda kwenye vipimo ukakuta tayari umeshatumia 30,000 40,000. Sasa kwa maisha ya Watanzania 40,000 ni mtaji wa mtu. Ni mama ambaye ana beseni lake la 40,000. Sasa unaenda tu kumpima, bado hajanunua dawa, unamwambia ni 40,000. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii serikali haijali wananchi wa chini. Lakini tukiendelea kuangalia kwamba serikali yenyewe imeendelea kununua magari hizi VXR ambazo ni V8 ambazo kila mwaka wanatumia bilioni 558. Lakini wanasahau kwamba hizi pesa ambazo wanazozitumia zingeweza kwenda kwenye matumizi mengine, hata kununua madawa hospitalini ili kuwasaidia wananchi, lakini kuelekeza kwenye bajeti hata ya kilimo, ambayo katika bajeti ya msimu huu, bajeti ya kilimo na bajeti ya vile viburudisho imekuwa sawasawa, ambapo kilimo kila siku tunasema kilimo ni uti wa mgongo na asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania ni wakulima. Tulitegemea wa invest more, lakini hela ya viburudisho imekuwa ni sawa na pesa iliyowekezwa kwenye kilimo, kwenye bajeti ya kilimo. Kwa hiyo we are so sad of that. Lakini vile vile deni la taifa limezidi kuwa ni kubwa sana. Deni la taifa limezidi kuwa ni kubwa, na sasa hivi deni letu limefikia trilioni 91.7. Na kwa mwaka wa fedha 2024 2025 serikali ina mpango wa kutumia shilingi trilioni 13.13 kwa ajili ya kulipia madeni. Sasa ukiangalia mfumo ambao unatawala dunia kwa sasa ni mfumo wa kibepari, imperialism. Yaani tunakopa kwa dola lakini tunalipa kwa shilingi. Sasa wenzetu ni wajanja, wenyewe wanakukopesha kwa dola alafu then unalipa kwa shilingi, kwa sababu wanajua kila siku dola inazidi kupanda thamani huku shilingi ikishuka. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba hata kama deni lilikuwa ni dogo linaendelea kukua, kwa sababu sisi tunalipa kwa dola na kila siku dola inazidi kupanda thamani huku shilingi ikiwa inashuka thamani. Kwa hiyo tunaona kwenye masuala ya uchumi kama vijana, kama Watanzania, kuna weakness kubwa, na serikali imefanya mambo ambayo kiukweli tunaweza tukasema hakuna dira yoyote ambayo inaonyesha kwamba kuna hali ambayo tunaweza tukaondoka hapa tukajikomoa kiuchumi bila kuwa na katiba mpya ambayo itaweka malengo ya muda mrefu wa nchi yetu, na kila mtu anayekuja afuate yale malengo ambayo yapo. Wa Tanzania, ndugu zangu, vijana wenzangu, pamoja na watu wote ambao wanaotusikiliza dunia nzima. Tunaangalia swala la uchaguzi. Tumeona kwamba kuna kitu kinachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi wa madiwani, wabunge pamoja na rais. Lakini ukiangalia hicho kitu ambacho wanachokiita Tume Huru ya Uchaguzi, kwa kweli unaweza ukaona kwamba tunataka kutumia njia ile ile, watu wale wale, lakini tunataka tupate matokeo tofauti. Kitu ambacho hata vijana ninawaomba wakajikite kusoma kifungu after kifungu kwenye sheria ya hiyo ambayo wanaita ya uchaguzi, wataona jinsi gani ambavyo tunapigwa changa la macho, na mwisho wa siku tunaenda kwenye uchaguzi ambao utaenda kujeruhi vijana, uchaguzi ambao utakaoenda kufunga vijana, lakini vile vile uchaguzi ambao unaenda tunaenda kufanya uchaguzi angali viongozi ni wale wale ambao watakaopita kutokana na hizi sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, ukisoma kifungu cha 92, ukisoma ibara ya 92 kifungu cha kwanza, wanasema kwa kuzingatia masharti ya kifungu kidogo cha pili, kura zote za uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani zilizopigwa Zilizopigwa katika kituo cha kupigia kura zitahesabiwa katika kituo hicho cha kupigia kura. Kifungu cha pili kinasema bila kujali masharti madogo ya kifungu kidogo cha kwanza, tume, mkurugenzi wa uchaguzi na msimamizi wa uchaguzi anaweza kwa sababu za kiusalama, ufinyu wa nafasi wa kuhesabia au huduma nyingine za msingi kuelekeza kuwa kura za vituo kadhaa vya kupigia kura vilivyo karibu au vituo vyote vya kupigia kura katika eneo lote la uchaguzi au mchanganyiko wa maeneo ya uchaguzi yaliyo jirani zihesabiwe katika eneo moja. Na kifungu cha tatu kinasema endapo maelezo yametolewa kwa kuzingatia kifungu kidogo cha pili, kura kutoka katika kituo cha kupigia kura zitahesabiwa kwa kutenganishwa kwa utaratibu kama vile kura zimehesabiwa katika kituo ambacho zimepigiwa kura. Nafikiri hapa tumeelewana kidogo. Hichi kifungu cha 92 yani kinaonyesha kwamba tume ya uchaguzi kwa kupitia mkurugenzi wake au msimamizi wake wa uchaguzi wana uwezo wakahamisha kituo na kwenda kuhesabia kura kituo kingine ambacho ni tofauti na kile ambacho tulichopigia kura. Sasa hii maana yake ni nini? Hii maana yake unapokuwa unahamisha kura kituo A kwenda kituo B, hapa katikati watu ambao wana escort zile kura ni hawa wakurugenzi ambao wanachaguliwa ni wateule wa rais, ni hawa wasimamizi ambao ni wateule wa rais, lakini ni hawa polisi ambao kila siku wamekuwa wakishutumiwa katika kuiba kura. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuwa na mandate ya kuweza kuiba kura kabisa moja kwa moja. Lakini tukiangalia hapa Kenya tu peke yake, hapa Kenya kura zikishapigwa kwenye kituo zinapaswa zihesabiwe pale kwenye kile kituo na matokeo yabandikwe kwenye hicho kituo. Na wakati zinapelekwa kwenye yale majumuisho, kukitokea shida yoyote, watahesabu matokeo ambayo yalikuwa yamebandikwa kwenye kituo ambacho watu wamepigia kura. Lakini hapa wanatuambia kwamba yani wakiona kama kuna sehemu finyu au wakiona kama hiyo sehemu ni finyu. Sasa kama hiyo sehemu ni finyu, watu wamezaje kupiga kura kwenye hiyo sehemu finyu, alafu watu hao hao washindwe kuhesabu kura? Kwa sababu watu wanaohesabu kura hawafiki watano, lakini watu ambao wanaopiga kura kwenye kituo kimoja unaweza kukuta watu zaidi ya 200, unaweza kukuta watu zaidi ya 300 kwenye kituo kimoja. Lakini hiyo sehemu wanasema kwamba inawezekana ikaonekana ni finyu, kwa hiyo wana uwezo wa kwenda kuhesabia kura sehemu nyingine. Kwa hiyo hicho ni kifungu ambacho kipo kwenye hii tume ya uchaguzi ambacho ni lazima sisi kama vijana, sisi kama Watanzania tuangalie na tuone kwamba hii tume ni ya ovyo na hakuna tume huru hapa. Lakini tukirudi kifungu, kwa hiyo hapa sisi kwa maoni yetu tunasema kwamba lazima sheria hii iseme kwamba matokeo kura zitahesabiwa kwenye kituo kilichopigia kura na matokeo yatabandikwa hapo hapo kwenye kituo, na yale matokeo ndiyo yatachukuliwa yakafanya nini, yakapelekwa kwenye majumuisho, ili hata kama ni wakala anapiga picha pale, watu wanatumiana, ili uchaguzi uwe huru, uwe ni wa haki, uwe ni wa wazi. Lakini haya mambo ambayo wanaenda kutuletea sisi kama vijana hatuwezi kukubali abadan. Lakini vile vile tukisoma kifungu cha kwanza, tupo hapo hapo kwenye hii tume ambayo wanaita huru, ambayo mimi nasema ni tume ya ajabu. Kwenye kifungu cha kwanza unaambiwa mtu haruhusiwi kuwepo wakati wa kuhesabu kura isipokuwa wafuatao. Yaani hapa wanakuambia hiyo sehemu ya kuhesabu kura watu hawatakuwepo. Na hapa wanakuambia kwamba watahamisha kura kutoka kituo A kwenda kituo B. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata hiyo sehemu ina maana kwamba watu hawatakuwepo hiyo sehemu ya majumuisho. Yaani si tuwaachie CCM, yaani si tupige kura, tuwaachie CCM wakahesabu kura. CCM hao wanaotajwa kwenye ripoti ya CAG wanakula pesa hadi za wamama kujifungua. CCM hawa ambao wanakula mpaka pesa za maiti. Yaani kwa mfano kama ukiwa na mgonjwa wako ukamuuguza kwa mamilioni ya pesa akafariki, bado ile maiti pia wanaichaji pesa kuitoa pale, kuitoa hospitali au kuitoa mochwari. Hiyo CCM hiyo eti tukaiachie yenyewe ndio iende kwenye kuhesabu kura, wakishirikiana na mapolisi, wakishirikiana na maafisa au watendaji na wakurugenzi ambao ni wateule wa rais.
Sasa hichi kifungu kinasema kwamba mtu haruhusiwi kuwepo, hichi cha 94 kinasema mtu haruhusiwi kuwepo wakati wa kuhesabu kura isipokuwa wafuatao: msimamizi wa kituo, msimamizi msaidizi wa kituo, wakala wa kuhesabu kura au wakala mbadala wa kuhesabu kura au mgombea. Sasa hapa mgombea anakuwa mmoja. Kuna vituo, kuna kata Dar es Salaam zina vituo zaidi ya 200, zina vituo zaidi ya 300. Hiyo mgombea anajigawagawaje? Lakini hii afisa polisi au mtu mwingine anayehusika na usalama katika sehemu ambayo kura zitahesabiwa. Msimamizi wa uchaguzi au mratibu wa uchaguzi wa mkoa, huyu ni mteule wa rais. Mjumbe wa tume ambao ni watu wale wale CCM. Mkurugenzi wa uchaguzi au afisa wa tume ni watu wale wale wa CCM. Mwangalizi wa uchaguzi aliyeidhinishwa kwa maandishi na tume ni wale wale watu wa CCM. Afisa anayeshughulikia uchaguzi, hao watakuwa ni wale wale watu wa CCM. Hao ndio watu ambao watakuwa wanaingia kwenye vituo vya uchaguzi. Alafu unakuta kwenye hivyo vituo sasa kuna wakala labda mmoja wa chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii inaweka mazingira mazuri ya CCM kwenda kuharibu uchaguzi na kunajisi uchaguzi kama ule wa 2020. Lakini kifungu cha pili kinasema mtu yoyote tofauti na aliyetajwa katika kifungu kidogo cha kwanza haruhusiwi kuwepo katika eneo ambalo kura zinahesabiwa. Kifungu cha pili kinasema pingamizi dhidi ya fomu ya uteuzi haitakubaliwa isipokuwa kama imewasilishwa kwa tume si zaidi ya saa 10 kamili alasiri ya siku inayofuatia siku ya uteuzi. Pingamizi linaweza kuwekwa na mgombea mwingine. Tuelewane hapo. Msajili wa vyama vya siasa anaweza kuweka pingamizi kwa mgombea au mwanasheria mkuu wa serikali, isipokuwa kwa pingamizi chini ya kifungu kidogo cha kwanza hii mabano ambalo linaweza kuwekwa na msajili wa vyama vya siasa pekee na litawekwa kwa maandishi na kusainiwa na mweka pingamizi na kubainisha sababu ya pingamizi. Sasa kifungu cha 4 kinasema tume kabla ya kuamua juu ya uhalali wa pingamizi lolote na bila kuchelewa itamtaarifu mtu aliyewekewa pingamizi na itampa mtu huyo nafasi ya kusikilizwa. Endapo tume itatoa uamuzi kuhusiana na pingamizi lolote chini ya kifungu kidogo cha 3, itamjulisha kwa maandishi mgombea anayehusika kuhusu uamuzi na sababu ya uamuzi huo. Lakini kifungu cha 6 kinasema uamuzi wa tume chini ya kifungu hiki utakuwa ni mwisho na hautojadiliwa na mahakama yoyote. Yaani umenipa nafasi ya kunisikiliza. Hapo hapo muda huo huo unaniambia kwamba maamuzi yenu ndio yatakuwa ya mwisho. Lakini sisi tunajua hata mahakama ambayo ndo tunasema ndio sehemu ambapo tunaenda kudai haki na ndio sehemu ambapo mahakama inaenda kutafsiri sheria. Ukishindwa kwenye mahakama ya mwanzo utaenda kwenye mahakama ya wilaya, hivyo hivyo mpaka kwenye mahakama kuu utakata rufaa. Lakini tume inakwambia kwamba kwa mujibu wa sheria hii, yani kwamba ukishaenguliwa, yani mgombea wa urais akishaenguliwa pale moja kwa moja hatoweza kwenda mahakamani. Kwa hiyo hapa ni kuingilia uhuru wa mahakama. Kwa hiyo kifungu hichi ni cha hovyo,